Tusome pamoja kitabu cha Bwana, Matendo ya Mitume mstari wa 4. Matendo ya Mitume 4 mlango wa kwanza. Tusome tubarikiwe kwa pamoja.
Amen.
Yes.
4 kuanzia 1 nasema, hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea.
Yes.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Wakifadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
Yes. Walifadhaika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro na Yohana walishangaza watu wengi walipokuwa wakinena habari njema. Kuna wale Masadukayo ambao walikuwa, yani ni watu ambao walikuwa wanajaribu kuzuia injili ya Yesu isiendelee, wakitaka kujua kwani ni Mungu mgani huyu ambaye Petro na Yohana wamekaa sana tu wanasema ya kwamba ni Mungu, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka kuchimbua ndani zaidi ili wajue ya kwamba ni Mungu mgani huyu ambaye huyu Petro na Yohana wanamuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee jameni.
Amen.
Waweka gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya hilo jina tu la Mungu, walitaka kujua huyu wanayemwabudu ni nani.
Amen.
Kama ni huyu Yesu Kristo, basi hao watu tunawatia adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini waliendelea tu kumwabudu huyu Mungu kwa sababu walikuwa wanajua ni nani wanayemwabudu, aliwaokoa nini katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko ya Bwana yanazidi kusema ya kwamba vile wewe ulivyo, Bwana Yesu asifiwe, endelea kumwabudu Mungu kama vile tumefundishwa mahubiri ya kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa, endelea kumuita huyu Mungu, usirudi nyuma. Wacha tuige mfano wa Petro na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukamatwe uwekwe jela, wewe endelea tu kumuita huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumuita Mungu kwa sababu unajua ni wapi ambao unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni lipi ambalo unaloliandaa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuendelee.
Wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni.
Yes. Waliwakamata wakawaweka gerezani hata hadi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
Hebu niambie, yani hawakuamini kwa sababu waliona hey, hao watumishi wa Mungu wamekamatwa. Wamekamatwa. Lazima tujue wamekamatwa kwa sababu gani. Lazima tujue kutetea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue kutetea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro na Yohana walikamatwa wakawekwa jela, lakini hesabu ya watu ambao walikuwa karibu na yeye walikuwa ni kiwango cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka wale Mafarisayo hata wakashangaa, yani inakuwaje? Kwa sababu hao watu wameteka nyara hao watu wote mpaka wako nao. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipate tu mtu wa kupiga makofi jameni, kupigia tu Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Amen. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi.
Yaani serikali yote, Bwana Yesu asifiwe, walikusanyika pale Israeli wakitaka kujua kwani kunaendaendaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini kinaendelea? Maana neno la Bwana vile linavyoendelea kusema ina maana ya kwamba yani ili jambo lilitikisa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe unapomwabudu Mungu hapa, unapomuita huyo Mungu wako kweli kabisa, kama vile tumeambiwa mara ya kwanza, Unatingiza mapepo, unahangaisha mtu. Kuna mtu anahangaika, anafadhaika katika maisha yake, hana amani. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa akiteseka kwa sababu ya maombi unayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wale wakuu walipokusanyika.
Amen. Amen.
Amen.
Waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana, na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Ehe.
Amen.
Tuendelee.
Walipowaweka katikati la nani ninyi mmefanya haya?
Kwa nguvu gani na kwa jina la nani nyinyi mnafanya haya?
Amen.
Mnaombea watu wanapona, mnaombea viwete wanatembea, viziwi wanasikia.
Amen.
Mnatumia nguvu gani? Nataka saa hii mtuambie. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana wakawa hawana wasiwasi katika mioyo zao, maana wanajua yule wanayemtegemea ni nani, ambaye wanayemtegemea katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kilicho ndani yao ni kikuu zaidi hiyo ya wakuu wa ulimwengu, wakuu wa nchi haiwatishii lolote. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu walijua ya kwamba tunayemtegemea ni mkuu zaidi. Haleluya! Hata watupige, hata watuue, tunajua ya kwamba ni nani tunayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia saa hii, mtumishi wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, kaa ukijua ya kwamba ule unayemtegemea ni mkuu zaidi. Usibabaishwe na jambo lolote, wewe mtegemee Mungu, kwa sababu yule unayemtegemea yeye ndiyo mwisho wa mambo yote. Maana yeye ukiwa mgonjwa atakuponya, ukiwa na njaa atakulisha, ukiwa una shida tumtegemee huyo Mungu ambaye anayejua shida zako. Basi usimtegemee mwanadamu, usitishwe na mwanadamu, maana mwanadamu hata kupeleka popote. Mwanadamu atatamani ukufe, mwanadamu atatamani uangamie. Raha ya mwanadamu ni kuteseka na kuumia kwako. Hebu pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia asilimia kubwa zaidi, mwanadamu kutakia mwenzake ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutakia mwenzake mazuri ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye muumba mbingu na nchi, yeye ndiye atakayekupa uzima wa milele. Wacha tumtegemee huyo Yesu, maana tutauona uzima huo wa milele. Hebu shangilia Yesu, maana yeye anatupa uzima wa milele. Shangilia huyu Yesu, pigia Yesu vigelegele. Hey, jameni, yani ninafurahi sana ikiwa Yesu yani ananiandalia maisha mazuri, maisha ambayo ni ya milele, maisha ambayo si ya shida. Kusujudu, kusujudu, kusujudu milele na milele, ni kusujudu, ni kuabudu. Yani fikiria maisha hayo, maisha ambayo tunaarifiwa ya kwamba tumeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitangulia kwenda kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Alitangulia kwenda kutuandalia maisha ambayo ni maisha mazuri, ambayo ni maisha ya milele. Pigia Yesu makofi jamani. Basi mwambie jirani yako, wewe unaongoja nini? Mwambie jirani yako, unaongoja nini?
Unangoja nini?
Basi msalimie tu, mwambie hizo ni salamu za Yesu Kristo.
Hizo ni salamu za Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi jamani. Yaani, hebu fikiria tu vile huyu Yesu ni mzuri. Yaani, na akasema ni Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utakayeokoa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Naye pia akasema, ndiyo Baba, nimekubali. Je, wewe umekubali kumtafuta huyu Yesu kwa nguvu zako zote? Haleluya! Yaani itakuwa ni furaha zaidi ikiwa kutakuwepo na siku moja ambayo tutakuwa pale mbinguni kwa Baba tunashangilia huyu Yesu tukishujudu pamoja na kina malaika Mika, kina malaika Gabrieli, tukishangilia tukisema ya kwamba haya ndio matunda yetu tuliyopanda katika ule mlima wa Yerusalemu, tukishangilia huyu Yesu, sasa matunda yetu ndio haya. Hatukukuwa tunafanya kazi ya bure, tulikuwa tukifanya kitu ambacho tulijua ya kwamba tutakivuna baadaye. Mpendwa, wacha nikuambie mpendwa, mpenzi, siku ya leo usipotoka hapa na baraka zako, basi jichunguze vizuri, maana utakuwa pengine una kasoro. Hebu pigie Yesu makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia ni kubwa na dunia imebeba mambo mengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza ukayajua lakini mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini zaidi ya yote, Yesu Kristo ndio mwisho wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu Yesu ameleta ukombozi ambao hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuleta. Unapoangalia wale wafalme waliotegemea miungu, vituko walizokuwa wakifanya, mpendwa, vituko walivyokuwa wakifanya, Bwana Yesu asifiwe, vilikuwa ni vituko vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisawasawasisha, yani upendo huyu wa Yesu Kristo alafu upendo wa watu ambao wanaotegemea miungu, jinsi vile ilivyokuwa, mpendwa, hakika utajua ya kwamba ni lipi ambalo utakalolifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukombozi pale katika muwanja wa Tulia Moyo pale nyuma, kuna ukombozi wa Bwana pale. Karibuni pale tupokee huyu Yesu Kristo. Watasema ya kwamba hiyo ni kelele ya kupigia mbuzi gitaa. Watu wamejaa viburi, watu wamejaa madharau, kwa sababu shetani amepata nafasi katika maisha yao. Chunga sana mpendwa, usikubali shetani apate nafasi katika maisha yako. Pigia huyu Yesu makofi jamani. Jamani, ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo ni nzuri, na yeye akakupokea hivyo hivyo, ukatenda jambo ambalo ni baya, lakini yeye kuna kitu kinanijenga. Yaani hili neno la kusema ya kwamba yeye anajua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua kesho yako, maana ingelikuwa ya kwamba wewe ni mtu kama Nebukadneza. Haleluya.
Amen.
Yaani anajua kesho yako, hata uwe mlevi aje, uwe mchawi, uwe ni mtu wa aina gani, mtenda maovu, hata yule malaya, yule mtu ambaye alikuwa ni kahaba mkubwa, pia naye alipokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninamaanisha ya kwamba huyu Yesu hakukuja kwa sababu ya watu wazuri. Huyu Yesu alikuja kwa sababu ya watu wabaya, ili aokoe ulimwengu mzima, ili wewe upate wokovu, ili wewe upate uzima wa milele. Hebu pigia Yesu makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, sikilizeni niwaambie. Kwa hakika tumaanishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe unapopigwa vita, Jua ya kwamba baraka zako zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Unapopigwa vita katika maisha yako, jua baraka zako ziko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba unamwomba Mungu lakini unaendelea kupigwa vita. Alasha, jua ya kwamba unapopigwa vita, Yesu anakaribia kukubariki. Sasa baraka zako ziko mlangoni zaja. Huyu Yesu yeye halali wala asinzii, hawezi kuacha mtoto wake akapotea, hawezi akaacha mtoto wake akatangatanga akiombaomba mikate barabarani. Yesu anajua mtoto wake, maana kuna mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitihani lazima utapitia katika haya maisha ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopitia hizo mitihani, wapendwa, tusikate.